Mi kuna kipindi nilienda Ethiopia kufanya training. Sijui tulikuwa tunaongelea nini. Mzee mmoja akanipa mfano mmoja wa mtoto aliyekuwa anataka urithi. Akasema baba mmoja alikuwa na mwanae huyu mmoja wa pekee, lakini huyu baba alikuwa na duka. Kwa yule mtoto akajua huyu dingi akifa huyu, mimi ili duka nafanya nini? Nitalirithi. Sasa akaona dingi mbona hafi? Azidi kuchelewa kuna maisha. Unajua watoto wenye akili, anamchelewesha maisha.
Anamcheleweshea maisha yake.
Kwa hiyo akamwambia, "Dad, you know I'm the only son for you." I was like, "Yeah, I think you love me." I said, "Yeah, I love you very much. I think I'm going to take over this shop when you die." Yule baba akasema, "No, you can have it even before I die. But I have some conditions. Bring 100 birr every Friday." Birr ni currency za Ethiopia. Huku ni kama 10,000 probably. Yeah, ni kama 10,000. Kwa hiyo anasema niletee birr 100 kila Ijumaa ikifika. Yeah. Mtoto akaona hiyo mbona kitu rahisi. Akaenda kwa mama yake. Mama, si unajua wanavyotudekeza kama wewe unavyonidekeza hapo. Kwa hiyo akaenda akamwambia mama, baba kaniambia hivi, nataka bill 100 nimpelekee. Mama akachukua akafanya nini? Akampa. Alipoipeleka kwa baba, baba akaichukua ile bill akaikunja kunja hivi akaitupa huko chini. Mtoto akaondoka, akamwambia shauri yako, mimi si nimekuletea bwana. Ikaja Jumamosi ya pili, Ijumaa ya pili akaleta, akaenda kwa mama tena akapewa, akampa mzee dukani huku mbele. Mzee akaikunja kunja akaitupa. Ikaendelea kwa wiki kadhaa. Siku ya siku mama hana, kaishiwa.
Oh.
Na yule baba alimwambia siku ukiishiwa na hili duka ulisahau. Kunataka iendelee continuously mpaka mimi nitakaposema imetosha. Lakini siku ukiishiwa hujaleta, then ina maana hili duka hautakaa ulipata hela.
Sio la kwako tena.
Kwa siku ameenda kwa mama akakuta mama hana hela. Sasa mama akamwambia, mwanangu, kwani usiende mtaani ukafanya kibarua? Mbona ni kitu ya mara moja tu kupata bill 100? Mtoto akasema kweli, kuliko nilikosa hili duka, wacha nikimbie. Akaenda mtaani, akaenda akapiga mpaka inafika jioni, kibarua ikaisha, akapewa hela yake bill 100. Akaja mbio kabla expiry time haijafika yeye. Anafika pale dukani anahema, akampa baba hiyo bill.
Bill.
Baba kama kawaida yake akachukua ile nani bill akaitupa. Mtoto akasema we we we, hebu leta hiyo hela kwanza. Yeye mtoto nje akaingia kule akaiokota akainyosha nyosha, akasema say baba, hivi unajua hii hela nimeipataje kweli mpaka una
Akasema bana utani nini, mbona anatupa?
Tangu siku hiyo baba akamwambia, sasa kama umeelewa hivyo, hili duka ni la kwako kuanzia leo.
Duka la kwako.
Sasa imagine I had a lot of experiences in Ethiopia, but I remember the story. Kwa hiyo ni vizuri magaidi wetu wakawa na tabia ya to tell a story. Yeah. It's very important to tell a story. Na story nyingi zingine zinakuja kiuchumi, zingine zinakuja kimatukio. Yaani muhimu sana guide akajiandaa kwamba kuna mali nitahitaji kupiga story, sio kukaa kuorodhesha mifumo, sijui taarifa za Ngorongoro ililipuka lini, sijui ni kubwa kiasi gani. Hivyo vitu ni vitu mtu anaweza ukagusia tu mwenyewe akawa anavijua.